Wilaya yetu ya Kilombero tulikuwa tuna lalamiko kubwa, Mheshimiwa Spika, utakumbuka, la barabara yetu ya lami ya Ifakara Kidatu na mambo mengine makubwa. Tunashukuru kwa sababu Mheshimiwa Spika, lile jambo limekamilika. Kama Mheshimiwa Spika, tulisimama katika bunge lako, wengine tukatamani mpaka kukaa chini, tunaanza bunge mwaka 2020, 21, tukisimama barabara, wizara. Mheshimiwa Rais ameleta pesa. Leo Mheshimiwa Spika, umekuja kule, umeenda mpaka Mlimba kule, umejengea nyumba Mtanzania ambaye hana uwezo. Tumefurahi sana ulivyofika kule. Mwenyezi Mungu akubariki. Umeona barabara ile kutoka Mikumi kufika Ifakara, sehemu ilikuwa inatumia masaa 3, sasa hivi ni nusu saa, unateleza unafika Ifakara mjini. Mheshimiwa Spika, kwa nini tusimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan? Mimi nilikuwa na mambo yangu matano sita karibu yote yamekamilika, mradi wa maji tumepata, sekondari tumepata na kadhalika tumepata. Tunawashukuru sana wananchi wetu kwa kutunga mkono. Tuna changamoto kubwa sana ya barabara za mitaa, tunaendelea kuifanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia hapa niseme wasemaji, Mheshimiwa Spika, hawaishi. Mheshimiwa Spika, wewe unafanya mambo makubwa pale Mbeya, lakini wasemaji hawataisha. Na wasemaji hao hawa hawajawahi kuisha. Na ubaya Mheshimiwa Spika, wengine ni wale wale, yani walimsema Nyerere ameunganisha nchi bila mkataba, walimsema Mzee Mwinyi, wamemsema Mzee Mkapa, wamemsema Mzee Jakaya, wamemsema mpaka marehemu Dr. Magufuli sasa hivi amefariki, wanamsema na bado wataendelea kumsema Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ameonyesha utulivu mkubwa wa kuongoza nchi yetu na kuachana na changamoto nyingine, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapuuza na anaendelea na kazi ya maendeleo ya nchi yetu. Wameachana na Rais Samia, sasa wanahamia katika familia ya rais, yaani familia ya rais imekuwa ajenda katika vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kwa hali hiyo tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais vyovyote atakavyokuwa, anaichukia achukie, potelea mbali. Hawa hawa ndio waliosema mabewa yamekuja mabovu. Juzi Mheshimiwa Spika, nikwambie, mmoja nimesafiri naye kwenye treni, kalala kwenye treni, kasinzia usingizi. Lakini leo watu wamesahau mabewa yameshuka hapa Mheshimiwa Spika, wanasema mabewa feki yametoka sijui Korea. Tatizo lao watu hao Mheshimiwa Spika, wanasahau. Juzi kuna mmoja nitakutumia picha Mheshimiwa Spika, kasinzia na koroma kwenye Royal Classic ya treni. Kwa hiyo tunampa moyo Mheshimiwa Rais na tunamwambia Mheshimiwa Rais aendelee na kazi, kwa sababu wengine wanasema, wengine mpaka vitu vitokee ndio watakuja kuviona. Mheshimiwa Spika, sasa naanza kwenda kwenye mada. Hoja ya kamati naiunga mkono na kwa kweli naunga mkono hoja za wadau. Nimesoma sisi katika kamati ya miundombinu, wadau wa usafirishaji wametoa maoni yao na sisi tuliyasikiliza kwenye kamati, tumeyasoma, na naunga mkono hoja kutungwa kwa sheria hii ya mwaka 2024. Na kwa nini tunaunga mkono hoja Mheshimiwa Spika? Tunaunga mkono hoja ili kuweka mifumo ya kisheria ya usimamizi, uendeshaji na uanzishaji wa viwanja vya ndege. Katika uanzishaji wa viwanja vya ndege katika uendeshaji na usimamizi wa viwanja vya ndege Mheshimiwa Spika, kuna changamoto mbalimbali, na sisi kama kamati tumetembelea viwanja vya ndege na maeneo ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa waheshimiwa wajumbe hapa wamesema, mimi nataka kusisitiza swala moja la uokoaji na usalama katika viwanja vyetu vya ndege. Ukiangalia katika sheria za kimataifa jambo hili ni kama linapewa mkazo zaidi, na ICAO, taasisi ya kimataifa inayosimamia viwanja vya ndege, imekuwa ikishtukiza mara nyingine ili kuvipa standard viwanja vyetu vya ndege, kwa maana kwamba wanaweza wakatoa taarifa kwamba sehemu fulani moto unawaka, wanaweza wakatoa taarifa jambo fulani linatokea sehemu fulani, na baadaye wapime uwezo wa nchi yetu katika kuokoa na kuzima moto katika viwanja vya ndege. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mwingiliano wa jeshi la zimamoto, na jeshi la zimamoto lina historia nzuri chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, chini ya Mheshimiwa Waziri wanafanya kazi kubwa sana. Lakini tuna mfano Mheshimiwa Spika wa moto uliotokea bandari ya Tanga. Pale walipokwenda kuhojiwa mamlaka ya bandari, sisi kama kamati ilionekana kwamba askari wa dereva wa gari ya zimamoto alikuwa amepangiwa majukumu mengine na kiongozi wake ambaye wanatawaliwa kijeshi. Sasa ndio maana kamati inaleta hoja hii kwamba kuwe na kikosi maalum ambako chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege watakisimamia, wataweza kuwawajibisha, wataweza kutumia bajeti ya viwanja vya ndege katika kuboresha uzimaji moto na uokoaji. Mfano Mheshimiwa Spika, TIA inanunua gari la zimamoto 1.5 bilioni, lakini linanunua kwa ajili ya jeshi la zimamoto ambalo liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sisi kama kamati tumeshauri na tunasisitiza Mheshimiwa Spika, wao ni wataalamu, Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri wa uchukuzi na wataalamu wengine wa kisheria, mwanasheria mkuu wa serikali, wakae waone utaratibu gani mzuri wa kutengeneza kikosi ambacho mkurugenzi mkuu wa TIA anaweza kutoa maelekezo kukiboresha kutokana na bajeti yake. Hili ni jambo la msingi sana, litatupa standard nzuri sana Mheshimiwa Spika katika kumiliki viwanja vyetu vya ndege. La pili Mheshimiwa Spika, Viwanja vya ndege vinajiendeshaje? Tumeona Mheshimiwa Rais na taasisi za kiserikali, Mheshimiwa Rais akijaribu kueleza umuhimu wa taasisi na hizi mamlaka za kiserikali kujitegemea, na ikibidi mpaka kutoa tozo kwa serikali. Sasa juzi kama alivyosema Mheshimiwa wajumbe, tumefanya katika wafeji ya bandari, na mkurugenzi wa bandari amekuja kwenye kamati ametoa matunda ya jambo hilo kwa mwezi mmoja tu. Mpaka juzi wanaanza kusaini bandari ya makaa ya mawe kule Mtwara. Jambo hili alikuwepo, na ndio maana tunasema katika mamlaka ya viwanja vya ndege waruhusiwe kukusanya ile tozo ya abiria ili irudi kwenye TIA. Abiria ukipita katika viwanja vya ndege, Mheshimiwa Spika, upate huduma nzuri kutokana na ule mchango unaofanya. Sasa ikishaenda huko Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha wana mahitaji mengi, tunataka vituo vya afya, tunataka vituo vya polisi, mpaka ije urudi huku Mheshimiwa Spika, unakuta picha inapigwa katika jengo la kiwanja cha ndege panavuja. Management ya viwanja vya ndege wanasubiri wapate OC kutoka serikalini, wakati wao wana tozo wanaifanya. Kwa hiyo tunasisitiza sana Mheshimiwa Spika kwamba tozo hii ilikuwepo katika sheria ya mwaka 1962, 2005, 2006. Mheshimiwa Waziri aliyehusika wakati huo akairudisha, akaelekeza iende TIA. Baadaye Wizara ya Fedha ikawa inapeleka tozo hii TIA kama retention. Mwaka 2017 tukapitisha sheria, tukabadilisha, tukafuta retention katika mamlaka ya umma. Kwa hiyo tunaomba sasa sheria hiyo ipitiwe upya. Hizi fedha za tozo ya abiria zirudishwe katika TIA, kuiboresha TIA. Sisi Ifakara tuna kiwanja cha ndege, maboresho hakuna. Dar es Salaam pale yenyewe jengo la ile Terminal 2 pale shida tupu. Nenda Mtwara, nenda Lindi, tumetembelea viwanja vya ndege vina hali mbaya. Imani yetu kwa mujibu wa sheria, TRA ikikusanya, kama itakusanya yenyewe, TIA ikikusanya itumie fedha hizi kwa mujibu wa mwongozo na mamlaka ya kisheria, Mheshimiwa Spika, ili tuweze kupata viwanja vya ndege vyenye ubora endelevu na tuanzishe vingine. Mheshimiwa Spika, tumefika pale Mbeya, tumeona bado kiwanja chako cha ndege cha Mbeya kinataka maboresho. Tunataka Mtwara pale paboreshwe. Kwa hiyo tozo hii itasaidia sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kweli naomba kuunga hoja kusisitiza tupate kikosi cha zimamoto katika viwanja vya ndege. Tozo hii irudishwe kwa TIA ili TIA iweze kujiendesha, na siku moja tunaposafiri huko duniani Mheshimiwa Spika, tukishuka pale airport yetu iwe sawa na airport nyingine. Mheshimiwa Spika, skana ikiharibika tu pale foleni, juzi tumeshuka hapo foleni, lakini utaratibu ukiufuata utaambiwa mchakato, mchakato, wakati wao wana tozo yao. Mheshimiwa Spika, wewe unasafiri duniani, wewe ni spika wa mabunge ya dunia, utakuwa mtu wa kwanza humu kuongoza kutembelea airports mbalimbali. Katika hizo airports Mheshimiwa Spika, watu wameshaachana na habari ya kuvua mikanda airport. Wengine wanashona suruali kubwa Mheshimiwa Spika, mtu anavua mkanda anashika suruali hivi na begi lake anapita. Haya mambo ya teknolojia ya zamani. Tozo hii irudishwe TIA, wanunue mashine za kisasa. Mtu unapita na begi lako na vitu vyako, wakiwa na tatizo na wewe wanakuambia kaa pembeni tutakusearch. Sasa mashine zetu bado za zamani kwa sababu ya mapato yetu yanakusanywa pamoja, yanapangiwa matumizi mengine tofauti. Sisi tunataka TIA ipate pesa hizi, iboreshe standard zetu za airports zifanane na dunia nyingine. Hata hali ya hewa ya airport ukishuka Dubai, ukishuka Dar es Salaam Mheshimiwa Spika, ifanane Mheshimiwa Spika. Hata wewe unapoenda Marekani, juzi nimekuona Mheshimiwa Spika huko huko unatuwakilisha, unaona airport zao, ukishuka huku hali inakuwa tofauti. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, nikisisitiza mambo hayo mawili. Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.